A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sadaqallahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika ile sehemu ya kwanza ya kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo, ile tumeieleza kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyonikadiria, alivyoniwezesha. Leo insha Allahu Ta'ala tunaanza kuzungumza sehemu ya pili ya kuumbwa kwake mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Sehemu hii imehusika na maji. Qur'ani imetoa aya takriban zipatazo 48 zinazoelezea kuumbwa kwake mwanadamu katika ile sehemu ya ndani ya tumbo la mama yake kutokana na maji. Tulieleza katika darsa zilizopita ya kwamba moja katika mambo ambayo wanadamu walikuwa wao hawajui ni juu ya chanzo cha mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Tukaeleza kwa mfano Aristotle, mwanafalsafa wa Kigiriki, yeye alisema ya kwamba mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake anatokana na kitu fulani, lakini hicho kitu chenyewe hakuweza kukitaja kwamba ni kitu gani kilichokuja kuchanganyika na maji ya hedhi ya mwanamke. Maelezo haya hayakuwa sahihi na wala hayana ukweli wowote ndani yake, bali tunasema ya kwamba hizo zilikuwa ni jitihada zake na juhudi zake na uoni wake katika wakati wake ulifikia hapo. Ikaja nadharia ya mtoto mdogo ndani ya tumbo la mwanamke, wakaja wakasema ya kwamba ndani ya tumbo la mwanamke kuna mtoto aliyekuwa mdogo kabisa kuliko sisimizi. Mwanamume anapokuja kukutana kimwili na mwanamke, yale maji ya uzazi ya mwanamume ndiyo yanakwenda kumkuza yule mtoto. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake, akazaliwa. Wengine wakasema kwamba si sahihi, Isipokuwa ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, ndani yake ndiyo kuna mtoto aliyekuwa mdogo kabisa kuliko sisimizi. Mwanamume anapokuja kukutana kimwili na mwanamke, ndiyo yule mtoto anahamishwa sasa kutoka upande wa mwanamume na kuhamishiwa katika tumbo la mwanamke. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake, akazaliwa. Maelezo yote haya hayakuwa sahihi. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7, kwa kuwa ndiyo kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Qur'ani iliwajibika kwamba ni lazima iwaeleze wanadamu juu ya chanzo cha mwanadamu katika kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Qur'ani ikasema, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Nutfa ni chembe hai moja, ni sel moja, ni mbegu moja tu ya uzazi, ni yai la kike lililokomaa lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary. Alafu lile yai linasafirishwa linapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Likishafikishwa lile yai pale, linapokuja kurutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume, spermatozoa, yale maji ya uzazi ya mwanamume spermatozoa yanakuwa ndani yake yamebeba zile chromosome, mbegu za uzazi za mwanamume. Mbegu moja inakwenda kulirutubisha lile yai la kike. Likisharutubishwa lile yai na mbegu ya uzazi ya mwanamume, ndiyo kinapatikana hapa kitu ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo inaitwa zygote. Kisha lile yai likisharutubishwa linaondoshwa katika fallopian tube na kupelekwa fi qararin makin. Fi qararin makini ni wapi? Ni katika uterus, ni katika fuko la uzazi, ndiyo linakwenda kupandikizwa pale. Maelezo haya yalielezwa karne ya 7 na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Huu ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Katika ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovary, mule ndani yake ndimo yanamokaa yale mayai. Mwanamke anapozaliwa anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1, na mwanamke anakuwa na mifuko miwili, ile inayokuwa na mayai yanayokaa yale mayai yake, ile mifuko iko miwili, mmoja unakuwa upo upande wa kulia na mmoja unakuwa upande wa kushoto. Sasa anapozaliwa anazaliwa takriban na mayai yapatayo milioni 1. Anapokuja kuvunja ungo akabaleghe, ile idadi ya mayai inapunguzwa, Yatabakia yale mayai kati ya 300,000 na 400,000. Mayai haya ndiyo atakayodumu nayo katika kipindi chote cha uhai wake. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar. Kama yeye si mjamzito, kila mwezi anatoa yai moja, linatolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar. Mule ndani ya ule mfuko kuna kuwa na glandi, kuna kuwa na tezi inayotoa homoni inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Nini kazi yake FSH? FSH kazi yake ni kutoa taarifa pale ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar kwamba tunataka yai moja likomae. Yai linakomaa, likishakomaa lile yai, kuna glandi nyingine mule ndani, kuna tezi nyingine inayotoa homoni inayoitwa LH, luteinizing hormone. LH kazi yake ikishamwaga yale maji yake mule ndani, inakwenda kuiambia FSH, usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia lile yai lililokomaa kwamba hautakiwi wewe kukaa humu ndani ya huu mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, hautakiwi wewe kukaa humu ndani, unatakiwa utoke humu ndani. Lile yai lililokomaa linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Linakuwa lile yai limechanganyika sasa na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya Korani imeyataja katika sura ya pili aya ya 225. Nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Lakini shamba lenyewe limetajwa kwa jina la harthi. Harthi ni shamba ambalo linalokuwa wakati wote lina hali ya umaji umaji, kama vile shamba la mpunga. Harthi ni shamba ambalo mbegu kwanza inapandwa kwingine, ikishamea ile mbegu kule ilikopandwa inakuja kung'olewa ikishamea na ikawa imetoa mizizi, inahamishwa na kuhamishiwa sasa katika shamba kubwa. Harthi ni shamba ambalo ikipandwa mbegu inamea. Harthi ni shamba ambalo ni lenye kutoa mazao.
Lile yai mule ndani linachanganyika na yale maji maji, follicular fluid. Yale maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya yai liwe na uhai. Kazi ya pili ya yale maji ni kuliwezesha yai liweze kutembea kwa vizuri ndani ya ule mfuko linapotoka, liweze kutoka kwa vizuri, liweze kusafirishwa kwa vizuri na kwa urahisi, tokea kule linakotoka mpaka linakopelekwa. Yai linapelekwa wapi? Yai linapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito ya mwanamke, ndiko linakopelekwa lile yai. Na kule linakopelekwa pale mahali hapatakiwi pawe pakavu, panatakiwa pawe na hali ya umaji umaji, ili ule utungaji wa ujauzito utakapofanyika ufanyike katika hali iliyokuwa mzuri. Panatakiwa pale pawe na hali ya umaji umaji. Ndio Qurani inasema nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Lakini shamba lenyewe ni shamba la harth, ni shamba linalokuwa na hali ya umaji umaji. Qurani inapozungumza, ikiwa inazungumza biology au physics au chemistry au geography au inazungumza mambo ya astronomy, mambo ya anga, au inazungumza history au hisabati, fani yoyote ile, Qurani ikiwa inazungumza katika fani hiyo, inazungumza jambo ile, Qurani inakuwa ina maneno yake katika ile fani na inajitosheleza Qurani, na wala Qurani haiendi kukopa maneno nje ya Qurani, haiendi kukopa maneno. Ikiwa inazungumza biology, ile Qurani imejitosheleza, ina maneno yake itazungumza, na wala haiendi kukopa maneno nje. Huu ndio muujiza wa Qurani. Vitabu vingine vinapozungumza jambo fulani, fani fulani ya kiilmu, wakati mwingine hushindwa kuieleza, ikabidi kile kitabu ni lazima kikakope nje ya kile kitabu, ikachukue habari ndiyo iweze kueleza. Qurani haina hiyo, haina kitu kama hicho. Sasa Qurani hapa imetanguliza thumma, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu. Imekuja thumma, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa, kuwa ni chembe hai moja, sel moja, mbegu moja ya uzazi. Katika kanuni za lugha ya Kiarabu, inapokuja thumma alafu kikazungumzwa kitu au mtu, basi ile thumma maana yake inafahamisha ya kwamba katika hicho kitu kinachosemwa au huyo mtu anayesemwa kulikuwa na ucheleweshaji, kulikuwa na ucheleweshwaji. Sasa mwanadamu kabla hajafanywa kuwa yeye ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, mbegu moja ya uzazi, kabla hajafanywa, wapi alikuwepo? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike.
akiwa yeye katika stage ya kuwa ni yai. Alikuwepo kwenye ovary, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, likatolewa lile yai kutoka kwenye ovary. Lile yai linatoka mule ndani kwa mwendo wa kuzunguka, linazungushwa kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto. Lile yai linapoambiwa kwamba sasa hivi unatakiwa utoke humu ndani, LH ndiyo linaloliambia lile yai kwamba unatakiwa utoke humu ndani. Yai linatoka likiwa limechanganyika na yale maji, follicular fluid, linatoka mule ndani kwa njia ya kuzunguka kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyotufu kuizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto. Yai likishafika juu ya ule mfuko, pale juu ya ule mfuko kuna vitu pale kama kamba kamba vinaning'inia karibu na ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary. Likifika juu tu lile yai, vile vitu vilivyokuwa kama kamba kamba vinaning'inia pale, kisayansi, kibiolojia, kidaktari vinaitwa fimbria. Linaokotwa lile yai, linachukuliwa lile yai, linachukuliwa na zile fimbria, linaliokota lile yai na kulichukua na kuliingiza katika ule mrija unaoitwa fallopian tube. Yai linaingizwa pale. Likishaingizwa lile yai likiwa limechanganyika na yale maji maji, follicular fluid, mule ndani ya ule mrija kuna vinywelea kama miguu mingi ya jongoo. Kidaktari, kisayansi, kibiolojia inaitwa cilium. Yai likiingizwa tu zile cilium zinacheza, zinatikisika. Lile yai linazungushwa tena kulia kwenda kushoto, ndio linasafirishwa. Linapelekwa wapi? Linapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito ya mwanamke, likiwa limechanganyika na yale majimaji, follicular fluid, ambayo tumesema kazi ya kwanza ya yale maji ni kulifanya yai liwe hai, kazi ya pili liweze kutembea kwa vizuri. Uko Ulaya huko, uko Amerika huko, wanatengeneza tumbo la plastiki kama la mwanamke, wanatengeneza tumbo linakuwa la plastiki kama lilivyo tumbo la mwanamke, alafu wanamchukua mwanamke wanamfanyia operation ndogo pale kwenye ovary. Kuna mashine inaingizwa pale, inamkonga, inakwenda kuchukua yai moja katika mayai ya pale ya katika ovary linalokaribia kukomaa, linachukuliwa lile yai. Wakishalichukua lile yai, wanalitengenezea maji maji ambayo wanayaita follicular fluid, wanalichanganya na lile yai. Wakilichanganya na lile yai, tumesema kwamba moja katika kazi ya yale maji follicular fluid, linapotoka lile yai katika ovary, ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Kwa hiyo wanalichanganya lile yai na yale maji, wanalichukua lile yai wanakwenda kulipandikiza katika lile tumbo lao la plastiki, wanakwenda kulipandikiza pale, wenyewe wanaita test tube baby. Alafu wanamtafuta mwanamume, wanachukua mbegu zake za kiume, Wanakwenda kulichanganya na lile yai, ndio anapatikana huyo mtoto wao huyo wa katika chupa. Lakini sharti wakachukua yai lile lile aliloliumba Mwenyezi Mungu, na wakachukua mbegu zile zile za kiume za mwanamume alizoziumba Mwenyezi Mungu, alafu ndio wanakwenda kupandikiza pale katika tumbo lao la plastiki. Ukiwauliza kwa nini amtengenezi yai lenu na kwa nini amtengenezi mbegu zenu za kiume, wanaeleza wanasayansi ya kwamba kutengeneza mbegu moja tu ili atokee mdudu au mnyama au ndege au mwanadamu au mmea, ule mpangilio wa kuipangilia ile mbegu ili iweze ile mbegu atokee mwanadamu au mnyama au mdudu au ndege au mmea, ule mpangilio wa mule ndani, namna ya kuipangilia ile mbegu, wanasema ya kwamba hata kama utapewa umri wa ulimwengu huu ndio uwe umri wako wewe wa kuishi, alafu upewe kazi ya kutengeneza mbegu moja tu, atokee hapo kiumbe hai, upatikane uhai, basi ule umri utamalizika na wewe bado itakuwa hujaweza kumaliza kuitengeneza ile mbegu. Yeye ni Al-Khaliqu, ni muumbaji, Al-Mubdiu, mwenye kuanzisha, Al-Musawiru, mtengenezaji wa sampuli mbalimbali za sura za viumbe, Al-Azizu, mwenye nguvu, Al-Alimu, juzi, Ar-Razzaku, mwenye kuruzuku. Hizi ni sifa zake. Ndiyo maana wakitaka kutengeneza yule kuku wao wa wiki 8 tu inakuwa anakuwa tayari analiwa. Lazima wamfuate yule kuku aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, yule mtetea yule wa asli, wakachukue yai lake. Na ni lazima wamfuate jogoo yule wa asli yule, wakachukue mbegu zake, wachanganye hapo, wanachanganya na vitu vyao vingine, ndio anapatikana yule kuku wao wa wiki 8. Na wenyewe hufika mahali wakasema ya kwamba lakini kuku hawa si bora kama wale kuku wa asli, mayai yao si bora kuliko mayai yale ya yule kuku wa asli. Na yule mtu wao test tube baby hana tofauti yoyote na yule kuku wao wa kizungu. Aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton akawaambia, mchezo si mzuri, mutakuja kuja za mazuzu katika dunia. Manake yule kuku wao ukimweka hapo nje, ikija mvua hatoki mpaka wewe ukamuinue, umtoe, umweke mahali salama. Na yule mtu wao naye anakuwa hivyo hivyo. Mutakuja kuja za mazuzu katika dunia, atatafutwa mtu wa kuweza kuwa na maarifa ya kumtilia kiraka mwenzake kwenye kazi yake, hatopatikana. Sasa lile yai linasafirishwa linapelekwa pale katika fallopian tube, limeshafika katika nyumba ya kutungia ujauzito. Kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zile mbegu Zinabebwa na maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Zile mbegu zinakuwa mule ndani, zile mbegu zinakuwa ni mbea mbili, wanakuwa ni wanawake na wanaume, wamebebwa ndani ya yale maji ya uzazi wa mwanamume. Na zile mbegu zinakuwa hazina tofauti yoyote na wale viluilui vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Na kama wewe husomei udaktari, hawakuruhusu yakachukuliwa spermatozoa, maji ya uzazi ya mwanamume, yakatiwa kwenye darubini, alafu kaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu. Hana tofauti yoyote na kile kiluilui cha katika maji machafu, anakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Na katika ule mkupuo mmoja wa maji ya uzazi ya mwanamume anapoyamwaga katika nyumba ya uzazi ya mwanamke, zile mbegu zinakuwa takriban milioni 500 mpaka milioni 600. Wale ndio inakuwa ndio idadi ya watoto, na wale watoto wanakuwa wako mbea mbili, wanakuwa ni wanaume wale na wanawake. Qur'ani imewazungumza katika sura ya 53, Surati Najmi, aya ya 46 mpaka 47. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa yale maji katika fuko la uzazi la mwanamke. Mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X, zinakuwa ni za kike tu, lakini mwanamume zake zinakuwa ni X na Y, zinakuwa mbea mbili, wanaume na wanawake. Sasa ndio unakuja kukuta hata katika sheria ya mirathi, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, kwamba mwanamume anapata sehemu mbili za wanawake wawili, ndio anapewa mwanamume mmoja. Roho zikawatoka, wakaona tumepata mahali pa kuutukania Uislamu, ya kwamba umemdhulumu mwanamke, umemnyanyasa mwanamke, umemuonea mwanamke, umembagua mwanamke. Na hapa nendeni mukaandamane, hapa pabadilishwe, kwamba yeye amepewa mbegu mbili, mwanamke amepewa mbegu moja. Badilisheni na hapa. Uislamu ni dinul fitra, ni dini ya kimaumbile, na sheria zake zinakwenda sambamba kulingana na jimbile la mwanadamu. Ili dini iwe ni ya haki, yatakiwa sheria za dini hiyo ziende sambamba na jimbile la mwanadamu. Na mazingira yote yanayomzunguka yule mwanadamu katika dunia yake na ulimwengu wake yaende sambamba na sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na viungo vyake vya ndani na vya nje yule mwanadamu Vinatakiwa viende sambamba na sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamume mbegu zake zinakuwa ni za aina mbili, X na Y. Mwanamke mbegu zake ni za aina moja, ni X tu, zote zinakuwa ni za kike. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Anayefanya mtoto awe mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke ni mwanamume, na jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke inafanyika wakati ule ule wa utungaji wa ujauzito. Idha tumna, angalia Qur'an, jinsia ya mtoto inafanyika wakati ule ule inapotunga mimba tu, katika sekunde ile ile, dakika ile ile, na siku ile ile, na saa ile ile, na jinsia hufanyika hapo hapo. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke, kwamba jambo hili linafanyika wakati gani, walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ikasema idha tumna, jinsia ya mtoto hufanyika ndani ya tumbo la mwanamke wakati ule ule unapotunga ujauzito. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Daktari wa kwanza, mzungu wa kwanza, Spallanzani, Mtaliano, ndio anakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani iliwapita wanasayansi na sayansi yao katika kueleza jambo hili ya kwamba jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke kwamba inafanyika wakati gani. Qur'ani iliwapita kwa karne 12. Ilikuwa tayari yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib kule jangwani kule amekwisha lieleza lile jambo karne ya 7. Vazi lake ni kanzu na kiremba na kitambaa chake alichotupa mabegani mwake na fimbo yake mkononi, viatu vyake vimetengenezwa kwa ngozi ya ngamia. Alikuwa tayari amekwisha sema kijana huyu wa Kiarabu habari hii karne ya 7. Walipokuja kujua Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1200 katika dunia. Sasa zile mbegu zinabebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, chromosome. Hizi ndio chembe hai, zinabebwa katika spermatozoa, yale maji ya uzazi ya mwanamume, zinasafirishwa kutoka upande wa mwanamume na kwenda upande wa mwanamke. Mbegu itakayokuwa ya kwanza kulifikia lile yai la kike, itakwenda ile mbegu na kulipiga lile yai, kulishuti, kulitoboa. Ile mbegu itaingia ndani yake mule. Ile mbegu tumesema inakuwa kama vile yule mdudu kiluilui cha katika maji machafu. Kwa hiyo inakuwa na kichwa na mkia. Ile mbegu ya kiume ikilipiga lile yai, ule mkia unakatika. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kile kichwa tu, kukifikisha pale katika lile yai. Ikishaingia ile mbegu, ndio inakuwa ndio ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndio first embryo kana kwake ndani ya tumbo la mama yake.
Lakini Qur'ani ilikuja kutoa maneno ya kitaalamu, ikaja ikasema ya kwamba sio maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika kwenda kulirutubisha lile yai la kike. Ni sehemu tu ya yale maji ndiyo yanayochukuliwa na kwenda kuunganishwa na lile yai. Katika surati Dahr, sura ya 76 aya ya 2, Qur'ani ikasema inna khalaqna al-insana min nutfatin, imetumika harfu ya min. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na nutfa. Maana yake sio maji yote ya uzazi ya mwanamume yanayochukuliwa na kwenda kulirutubisha lile yai la mwanamke lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike over. Ni sehemu tu ya yale maji ndiyo inayochukuliwa. Haya ni maelezo ya kitaalamu. Katika sura ya 32 surati Sajda aya 8, Qur'ani inasema thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha tukakifanya kizazi chake kutokana na mchujo wa maji yaliyokuwa madhalilifu. Katika tafsiri ya Qur'ani ya Al-Muntakhabu fi tafsiri al-Qur'ani, mashekhe wameeleza katika tafsiri hii ya kwamba neno hili mahin linapotumika kwa mwanadamu maana yake inakuwa ni udhaifu, na neno hili mahin linapotumika katika kitu maana yake inakuwa ni uchache, chache. Mashekhe wakasema aya hii haitokuwa tabu ikifasirika hivi, kisha tukakifanya kizazi chake kutokana na mchujo wa maji yaliyokuwa machache, yaliyokuwa madhalilifu. Sio maji yote yale ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanachukuliwa na kwenda kulirutubisha lile yai la mwanamke. Ni sehemu tu ya yale maji ndiyo inayochukuliwa na kwenda kuchanganywa na lile yai la kike. Katika sura ya 75 Suratul Qiyama aya 37, Qur'ani inasema alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Je, hatukumfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, mbegu moja ya uzazi, kutokana na manii, maji ya uzazi. Qur'ani inasema yumna, yaliyochopolewa, yaliyonyakuliwa, sehemu ya yale maji kutoka ndani ya yale maji ni sehemu tu iliyonyakuliwa chop, ndiyo ikatumika. Hapa Qur'ani inafafanua sasa kwamba ile nutfa inavyotengenezwa, yale maji ya uzazi ya mwanamume yanachopolewa, sehemu inachukuliwa kutoka ndani ya yale maji ya uzazi ya mwanamume na kwenda kuchanganywa na lile yai la kike.
Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha baada ya kuwa yeye ni nutfa tukamfanya kuwa ni alaka. Nutfa kidaktari, kibiolojia, kisayansi ndio wanaita zygoti. Alafu akishafanyika kuwa ni nutfa, stage ya pili mwanadamu anafanyika anakuwa ni alaka. Alaka kidaktari, kisayansi, kibiolojia ndio wanaita blastocyte. Faja'alna minhu zawjaini dhakara wal untha, tukamfanya yeye mwanadamu kuwa ni mwanamume au mwanamke. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, hivi huyu aliyeyafanya yote haya, hivi atashindwa kuwafufua wafu kutoka makaburini? Atashindwa? Watukufu wa Islamu, wanafunzi wa chuo kikuu cha Saudi Arabia cha Riyadh mwaka 1981 walizikusanya aya zote za Qurani zinazoeleza ya kwamba uumbwaji wa mtoto ndani ya tumbo la mama yake unafanyika kutokana na maji ya uzazi yaliyokuwa machache. Qurani imetumia harfu ya min. Walizikusanya aya zote, watu wakapanda ndege wakamfuata Profesa Keith Moore, ndiye daktari bingwa wa embryology and anatomy, ndiyo gwiji hili, ndiye daktari bingwa kidunia wa kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu, katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, katika kliniki yake ya kimataifa The Developing Human Clinical Oriented Embryology. Wanamfuata. Walipofika wakapokelewa, wakakaribishwa, wakamwambia madhumuni ya kuja kwetu, tumekuja kukuonyesha Qurani yetu sisi inatuambia ya kwamba sio maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika kwenda kuitengeneza ile nutfa. Qurani inatuambia ni sehemu tu ya maji yale ya uzazi ndiyo inayochukuliwa kwenda kuitengeneza ile nutfa. Je, nyinyi wanasayansi munasemaje kuhusu hili? Sayansi yenu inakubali hili? Inasemaje? Profesa Keith Moore akaambia Qurani imesema kweli, sio maji yote ya uzazi ya mwanamume yanayotumika kwenda kulirutubisha yai la mwanamke, ni sehemu tu ya yale maji inayotumika kwenda kulirutubisha lile yai. Wakamuuliza, je, hii mmethibitisha vipi? Akawaambia ni kutokana na teknolojia za kisasa za karne ya 20 na 21 tumeweza kuyachukua maji ya uzazi ya mwanamume na kuyaingiza kwenye darubini, alafu tukaona kwamba yale maji ya uzazi ya mwanamume katika mkupuo mmoja, yale maji ndani yake yanakuwa na chromosome zipatazo milioni 500 mpaka milioni 600. Sasa kama yangekuwa yanachukuliwa maji yote yale na kwenda kuunganishwa na lile yai la kike, mama angelibeba ujauzito wenye idadi ya watoto milioni 500 mpaka milioni 600. Lakini ni mbegu moja tu pale ndiyo inayotumika. Kwa hiyo Qur'ani hapa imetumia harfu ya min, akawaambia kwamba Qur'ani yenu imesema kweli. Huyu ndiye daktari bingwa kidunia Wa embryology and anatomy. Ambia Qur'ani yenu imesema kweli. Watukufu wa Islam, Qur'ani pia kuna maelezo imetoa kuhusu yale maji ya uzazi ya mwanamume, na katika ule mchanganyiko wa kuchanganyika mbegu ya uzazi ya mwanamume na mwanamke, Qur'ani imetumia wingi. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Kwanza hapa katika zile mbegu za uzazi za mwanamume, ile family planning wanaosema wao uzazi wa mpango, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshafanya. Si unaona hapa ametumia mbegu moja, nyingine zote zimezuiwa. Imetumika mbegu moja tu ya mwanamume. Nitakuja kueleza mapacha inakuwaje, kwamba anabeba ujauzito mama akajifungua mapacha, ile inakuwaje? Ile utungaji wa mapacha ni mwingine, na utungaji wa mapacha uko wa namna mbili, identical twins na fraternal twins. Kuna mapacha wanaofanana na mapacha wasiofanana. Hii hapa maelezo yake ni mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amekwisha amezizuia zile mbegu nyingine zote. Mwanamume mmoja ana uwezo wa kuwapa ujauzito wanawake milioni 3 mpaka milioni 4, lakini zile mbegu zimezuiwa, ni moja tu pale ndio inayotumika. Kuna samaki anaitwa starfish, anataga mayai milioni 200 starfish, lakini ni mayai machache tu ndio yanayoruhusiwa pale watokee samaki. Wanasayansi wanasema kama yule starfish mmoja tu angaliachwa yale mayai yake milioni 200 yote watokee watoto, kwa muda mchache tu angalijaza dunia yote hii, eneo la baharini na nchi kavu. Viumbe wengine wasingekuwa na nafasi ya mahali pa kuishi, wangekuwa wamejaa wao tu. Kuna mti mmoja uko Ulaya unaitwa Sisymbrium sophia. Ule mti mmoja tu katika aina hii ya mti unatoa mbegu robo 3 milioni. Zingaliruhusiwa zile mbegu zote zitoe miche kwa muda mchache tu katika dunia, viumbe wengine wasingelipata mahali hata pa kuweka mguu, ingekuwa imejaa miti ile tu katika dunia, barani na baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 26 anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Angalia Qur'an, hakika Mwenyezi Mungu yeye wala haoni haya kukupigieni nyinyi mfano wowote ule, kukupigieni nyinyi mfano wa mbu jike. Mbu aliyotajwa hapa ba'udhatan fama fauqaha, imekuja kwa dhamiri ya kike. Mbu anayemuongelea hapa Na kumpigia mfano ni mbu jike. Angalia Qur'an, haoni haya kukupigieni mfano wa mbu na kilichokuwa juu ya mbu. Msemo uliokuja hapa fama fauqaha, neno hili linaonesha kwamba juu ya yule mbu, juu yake pale kuna kitu. Wanabiolojia, watu wanahusu masuala ya mambo ya bakteria, ni somo. Kuna watu wanasomea habari ya bakteria, virus. Mwenyezi Mungu amewaonyesha kupitia darubini zao ya kwamba yule mbu kuna kupe maji wanaitwa water mites, ni bakteria. Kwa hiyo hapa Qur'ani inazungumzia habari ya bakteria, na hii ni fani ya kiilmu, kuna watu wanaisomea kuhusu wale bakteria. Huyu water mites anapatikana kwa yule mbu na haonekani kwa macho mpaka kwa darubini. Sasa kuna kitu kingine, mdudu mwingine wanamwita ectoparasite. Huyu ectoparasite ni katika aina ya bakteria ambao kazi yake kwa yule mbu ni kudhibiti idadi ya mbu. Ile idadi ya mbu itakapokuwa imezidi katika kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amekipanga, huyu ectoparasite huwadhoofisha wale mbu, na mbu mwenyewe anakuwa ni mbu jike, sio dume. Wakaja wakagundua pia kuna bakteria mwingine kwa yule mbu katika juu ya kichwa chake, anaitwa Wolbachia. Huyu Wolbachia kazi yake pia ni kumdhibiti mbu katika uenezaji wa malaria, uenezaji wa magonjwa kama vile dengu ambayo yanasababishwa na mbu, homa ya manjano, magonjwa kama vile zinki ambayo yanasababishwa na mbu. Sasa huyu Wolbachia kazi yake ni kumdhibiti mbu jike. Sasa kila kitu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Kila kitu kimewekewa kwa vipimo maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim akaja akaonyesha maajabu mengine ya yale maji ya uzazi. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin. Yametajwa ule mchanganyiko umetajwa kwenye wingi. Yale maji ya uzazi tumesema ni sehemu ndogo tu inayotumika, lakini pia Qur'ani ikaja kutoa maelezo mengine ya kwamba kunakuwa na mchanganyiko, yale maji ya uzazi yanakuwa na mchanganyiko, yametajwa kwenye wingi hapa.
Wakaja wakagundua katika mwili wa mwanamume kuna glandi mbili, tezi mbili zinazoitwa testes, ambazo kazi yake ni uzalishaji. Kuna vitu vinazalishwa hapo. Alafu kuna glandi nyingine moja, tezi nyingine moja inaitwa prostate gland, iko moja. Hii kazi yake ni kutengeneza vihuishaji, unatakiwa uhai pale. Wakaja wakagundua kuna tezi nyingine mbili wakaziita seminiferous canals. Hizi kazi yake ni kutengeneza maji tu. Sasa maji ya aina tano, testes ziko mbili, prostate gland iko moja, ngapi hizo? Tatu. Alafu seminiferous canals ziko mbili, jumla ngapi? Tano. Zinakuwa zimefungwa baina ya kifua cha mwanamume na mgongo wake. Mwanamke maji yake ni ya aina mbili, yanapokuja kuchanganyika na yale maji ya aina tano ya mwanamume, jumla yanakuwa aina ngapi? Saba. Ndiyo hapo anapatikana mwanadamu na kizazi cha mwanadamu kikaweza kuendelea. Qur'ani haya imeyaeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa, lakini kuna maelezo katika reproduction system, katika mifumo ya mambo ya uzazi kuna maelezo Qur'ani ilieleza. Maelezo hayo yanatofautiana na maelezo ya sayansi. Qur'ani imesema vingine na sayansi imesema vingine. Katika sura ya 86, surati Tariq, aya 5 mpaka 8, Qur'ani inasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, muangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani? Tazama ya hapa, angalia ya hapa, ni ya utafiti, ya uchunguzi na majaribio, kwamba hapa panahitajika darubini. Ameumbwa na nini? Qur'ani ikasema khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Yale maji yanatoka kwa mwendo wa mchupo, ndiyo yanaziwezesha zile mbegu ilizozibeba, ikawezekana sasa mbegu moja kwenda kulishuti lile yai la kike, kulitoboa na kuingia ndani yake, kuutoboa ule utando wa lile yai. Kuna wanaume wengine mbegu zao zinakuwa hazina uwezo wa kulifikia lile yai, zingine zinakwenda zinafika, lakini haziwezi kufanya ile dafiki, kutoboa lile yai. Sasa ikitokezea hivi, sio alaumiwa mwanamke kwamba miaka 5, 10, 15 toka ameolewa mwanamke huyu hajabeba ujauzito. Wakati mwingine ni yule mume mbegu zake hazina uwezo wa kufika kule kwenye yai. Wakati mwingine zile mbegu hazina uwezo wa kufanya ile dafiki. Na msikalie tu kusema tumerogwa, nendeni hospitali, mutapimwa wote wawili. Kwa njia hii nimewasaidia watu wengi, walipokwenda wakapimwa, akaonekana mwanamke yuko safi kabisa, isipokuwa mwanamume mbegu zake hazina uwezo wa kufika kule kwenye yai, na mwingine zinafika lakini hazina uwezo wa kufanya dafiki. Kuna dawa unapewa na unazaa. Lakini Qur'ani ikaja ikasema yakhruju min baini sulbi, kwamba yale maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume, wataraibe, na katika kifua cha mwanamke katika mbavu zake. Maelezo haya hayakubaliani na sayansi. Sayansi haisemi hivyo. Sayansi inasema mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovar. Hapa Qur'ani na sayansi zimetofautiana katika reproduction system. Watu waliruka kwa ndege wakamfuata Profesa Keith Moore kwenda kumuuliza katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada kwamba katika reproduction system Qur'ani imesema maji ya uzazi wa mwanamume yanatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume na mbegu ya mwanamke inatoka kwenye kifua chake yule mwanamke katika mbavu zake. Sayansi inasema ya kwamba maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovar. Iliyosema kweli ni ipi? Ni Qur'ani au ni sayansi? Profesa Keith Moore akasema Qur'ani ndio iliyosema kweli. Wakamuuliza kivipi? Akawaambia kwamba hapa Qur'ani imeweza kueleza mpaka asli ya zile korodani, mahali zilikotoka. Zile korodani zimetoka kwenye uti wa mgongo wa mwanamume. Ile nyama iliyotumika katika kuumbia uti wa mgongo ndiyo ile ile moja, kilikatwa kipande tu kikateremshwa chini, ndio zikaenda kutengenezwa zile kokwa za korodani. Kwa hiyo korodani zimetoka kwenye uti wa mgongo na ile ovar imetoka kwenye kifua cha mwanamke. Ile nyama iliyotumika kuumbia matiti ya mwanamke ndio ile ile moja tu, kilikatwa kipande kikateremshwa chini, ikatengenezwa ovar. Kwa hiyo akasema kwamba hapa Qurani imeweza kueleza mpaka asili ya korodani, mpaka asili ya ovar, ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike, lakini sayansi imeshindwa. Akaambia iliyosema kweli ni Qur'ani. Watukufu wa Islam, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, tunaishilia hapa. Bado sasa, baada ya kurutubishwa lile yai, kuhamishwa na kupelekwa wapi? Katika uterus. Hatujaeleza hapo bado. Nilipokuwa chuo kikuu cha KCMC Moshi mwaka jana, nilialikwa kwenda kuzungumzia utungaji wa mimba ndani ya tumbo la mwanamke. Walinisikiliza wale maprofesa na wakasimama wakasema kwamba kumbe Muislamu anaweza kuingia katika mauniversity yetu na Qur'ani yetu yake na akatufundisha na tukapata ma PhD na tukawa madaktari kwa kutumia Qur'ani. Watu kama saba pale pale wakaslimu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'an al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.